Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Mwimbaji, mwandishi na aliyewahi kuwa mke wa mwimbaji Michael Jackson aitwa Lisa Marie Presley amefariki siku ya jana kwa mshtuko wa moyo alipowaishwa hospitalini huko Calabasas, California. Mwanamama huyu aliyekuwa mtoto pekee wa mwanamuziki mkubwa wa Marekani aitwa Elvis Presley na aliyewahi kuwa mke wa MJ amefariki akiwa na umri wa miaka 54. Mama mzazi wa Lisa aitwa Portia Presley alithibitisha kifo cha mwanaye kupitia jarida la People kwa kushare ujumbe usemao: kwa masikitiko makubwa kabisa na share nanyi habari jonzishi kumuhusu mwanangu mpendwa ya kuwa hatuko naye tena. Alikuwa ni mtu mwenye upendo, aliyejali na mwenye furaha kuwahi kutokea. Tunaomba utulivu na kutokuingiliwa katika kipindi hiki kigumu. Tunashukuru kwa upendo na maombi yenu. Mpaka hapa hatutakuwa na neno jingine. Mwanamama huyu alijipatia umaarufu upande wa muziki kwa kuachia albamu zake pamoja na nguvu kubwa ambayo alikuwa ameiweka kwenye uigizaji na kupata mafanikio makubwa. Mwaka 1994 alifunga ndoa na Michael Jackson, lakini ndoa hii ilidumu kwa miaka miwili tu na waliingia kwenye mahusiano siku 24 tangu Lisa atoke kutalakiana na baba wa mtoto wake ambao alifanikiwa kupata watoto wawili, na wawili hao walifunga ndoa mwaka 1988 na kuachana mwaka 1994, na hapo akakutana MJ na kisha kuachana pia miaka miwili baadaye. Kwenye maisha yake ya mahusiano aliolewa mara 4 na ndoa zote ni yeye mwenyewe ambaye alikuwa akifungua shtaka mahakamani la kudai talaka, na amefariki akiacha watoto wanne. Hii hapa ni SnS Manager.